Chunguza, chunguza, ona njia zako binti.
Ondoeni hapa, tunataka kugusa,
Huyo boyfriend anayokupa ma appointment,
tunajua baadhi yetu hawashiki neno lako,
ole ole, adui yako halali, halali mpendwa, halali usiku na mchana.
twafahamu wengine wetu.
Adui halali, adui yako halali usiku na mchana, na kutafuta na nakupangia mabaya. Omba mwanangu, omba, sema Bwana, omba, asema Bwana, omba, omba, sema Bwana, rimesai reme glorify. Omba mwanangu, asema Bwana wa majeshi, niko pamoja nawe, usiogope. Nitafute maadamu unapatikana, nitafute binti, binti unajitereka, unaweka mwili wako kuchezewa, binti rimesaya, huruma sana. Shalom, shalom, praise the glory, hallelujah. Shalom, shalom, pendwa katika Bwana. Kwa majina naitwa Mjakazi Karen. Namshukuru Bwana kwa ulinzi wake. Muda kama naona mbele ya uso wenu wapendwa, kutoa kuambia maono ambayo Bwana amenionyesha jana. Kwa sababu nilikuwa sana tafakari nini kinachoendelea, mbona vijana wanafariki sana. Nikaomba Mungu sana, baadaye nikalala kama kawaida. Bwana akakuja kunionyesha jambo moja. Nilikuja kuona kuna kijana mmoja ambaye shaoa pia, bado ya vijana ambao bado wameoa tu, hajakuwa kijana eti mtu mzima kivile. Sasa nikakuja kumuona, ni kama vile nilikuwa pamoja na mke wake tunaongea pale, lakini nikasikia tu kama yeye amemchukua mwenzake, kama vile kijana mwenzake amemuingiza ndani na amemuua. Sasa alikuwa na kitu kama vile kama kisu kama nini, sikumbuki kitu ambacho alikuwa nacho mkononi kinalimuua na huyo mwenzake. Alafu baadaye tukatoka nje, watu wakajaa pale, eti watu wakaanza kusema ameua mwenzake, ameua mwenzake. Huyo kijana nikaanza kuambia watu, jamani, mnyang'anye hicho kitu asiendelee kuenda na ua wengine. Sasa nikakuja kushtuka tuko hapo hivyo tuna watu wako vile watu wamechanganyikiwa nini vitu kama hivi. Lakini kwa sababu Mungu amenipa neema kutafsiri ndoto, nikakuja kujua yani kwa mambo yote ambayo yanatokea yanaendelea, sio tu wa baba au wa mama ambao wanauana, hata vijana pia wamechukua uchawi na wameanza kuua wenzao. Amen. So Bwana Yesu atusaidie. Nataka nikuambie ndugu msikilizaji au mtazamaji ambao unanitazama, hizi ni nyakati za hatari sana. Sio kila mtu unamwaminia kwa sababu bado ni binti. Kanisani kwetu mimi nilikuwa na kuna wakati tunakuwa tunasalimiana ibada ikiisha. So kuna binti kwa nikimsalimia najisikia mbaya sana. Nasikia kabisa kwa sababu ile imani nimepewa, mtu akiniweka kitu nitajua. So mara nyingi nikimpa mkono lazima hadi nikafika wakati usio nasikia aibu. Nikapita nasema hapana, sitakusalimia tena. Siku akaleta mkono tena nisalimie, akasema hapana, huwa sisalimiani tena ya mikono. Na nikatumia njia ya hekima, lakini nilikuwa nakataa yeye, nilikuwa sipendi nisalimiane naye. Usio nasikia aibu kukataa hata kula sehemu. Eti nikikataa kula wataniona labda ninawashakia. Hapana, kataa. Amen. Kataa kula, kama ni kumisiba, kumesherehe wapi, kwenye mikutano. Ukisikia wako na sita, kataa. Usisikie aibu, aibu imeua wengi. Amen. Sasa hivi hata mabinti, Bwana anataka kunionyesha hata mabinti, hata vijana wamekuwa na uchawi. Amen. Bwana Yesu atuonee huruma sana, atutetee. Bwana anataka kunionyesha jambo nzito sana wapendwa katika Bwana. Hata mabinti, vijana, wanaume nao wamekuwa na uchawi, kwa sababu hao wazee muda wao sio mrefu, Bwana atawaondoa, Bwana atawakata. Upanga wa Bwana umekuwa mlangoni. Yoyote ambaye kukuwa makini, Bwana anamuoa. Upanga wa Yesu Kristo umekuwa mlangoni. Bwana amekasirika sana. Bwana ana hasira kubwa. Watu wamemchezea Mungu. Na maana ni mwaka wa 2023, mwezi wa 12 tarehe 31 niliwahi kuweka hii post. Hallelujah, praise the glory.
Niliweka hii post, nikapost kwa watu ambao ni wafriend wangu wa Facebook. Niliwahi kuandika hivi, wapendwa katika Bwana, na hata nimeishia tu, juu wengi mmeshagawahi kuiona. Niliandika kwamba mwaka 2024 sio mwaka wa michezo, mazoea katika ibada za Bwana, mbali ni mwaka wa kukesha na kuomba pamoja na kusoma neno. Tafuta sana utakatifu nawe utakuwa salama. Amen. Watu hawakuelewa kwa nini nimeandika hivi. Giza ni nene sana ndani ya huu mwaka wa 2024, lakini wanaomtafuta Mungu katika roho na kweli, Bwana atawalinda. Bwana Yesu atusaidie. Lakini nataka kukwambie mwenzangu, dada mwenzangu, kijana mwenzangu, unaenda wapi na hivyo vitu vya giza? Faida gani utapata katika kumuumiza mwingine binadamu mwenzako? Tambua kwamba hukumu inakuja kwako. Hasira ya Bwana imewaka. Yesu Kristo sio Mungu wa michezo na mazoea. Makanisani kumekuwa uchafu mwingi. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 22:18, Bwana anasema msiache mwanamke mchawi kuishi. Sasa hivi wachungaji wanakataa kuwataja wachawi. Vyumba vya maombi wamejaza, wamefuga wachawi kwenye vyumba vya maombi, hawatajwi. Mwanabii akitaka kuwataja wanasema eti hana hekima, wanaanza kumuuma huyo nabii vinyungutu. Roho wa simba anaposhuka kutaka kutoa wachawi ndani ya ibada, watumishi wachungaji wanafinya huyo nabii. Biblia ilisema na mchawi asiishi, lakini leo ndo wameanza kuwa viongozi makanisani. Kwenye vyumba maombi wao ndo wamekuwa wamama wa vyumba maombi. Nataka nikushaurie mwanamke mwenzangu, vitu vyako ambavyo Mungu anakufunulia, mipangilio yako mikubwa ambayo unapanga pamoja na familia yako, tunza. Sio kila mtu akuambia mipango yako, sio kila mtu akumwambia mafunuo na ndoto ambazo Mungu anakufunulia. Unafiki umekuwa mwingi, watu wametawaliwa na roho za kipepo. Utaona ni binadamu, kumbe ni pepo kwa mfumo wa binadamu. Hivyo ufungukeni macho, sio wakati za kuwa wajinga na wapumbavu. Hizi ni wakati za kusoma neno kwa makini ili upate kufunguliwa maarifa na akili. Riko ya masika ya masaa. Tafuta sana Roho Mtakatifu, mwanamke mwenzangu, ili upate kuona yanayoandaliwa na huyo adui. Haleluya. Ni kweli hata sisi watu tunarogwa, lakini kwa sababu ya nguvu na ya maombi Bwana huwa anang'oa. Amen. Na ole kwake mtu yule anayechezea mnaziri wa Bwana. Ole kwake mtu yule anayogusa mboni la jicho la watakatifu wa Mungu. Ole kwake yule anayechezea wateule wa Bwana. Hey, repai, Mungu ana kisasi kikali. Mungu sio Mungu wa mazoea wala sio Mungu wa michezo. Haleluya. Watu wamechezea sana kanisa la Mungu. Watu hawana tena hofu. Na nataka kushauria mabinti, unapokuwa unataka kumuimbia Mungu, imbia Mungu katika na roho Bwana. Imbia Mungu katika roho na kweli. Acha michezo, acha maringo katika kumwimbia Mungu. Acha michezo katika kumtumikia Bwana. Acha uzinzi, usharati wako. Tunafungua milango wenyewe kimapepo katika maisha yetu. Unamwimbia Mungu huko na zini. Unamtumikia Mungu na vinyongo na wivu. Unamtumikia Mungu na uchawi wako. Ole kwako. Kwenye makwaya kumejaa wanafiki. Kwenye vyumba maombi kumejaa wanafiki. Ole, asema Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Risa ile pai. Ole, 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 ole wanadamu, ole kwenu. Ole kwenu wanadamu, ole kwenu, ghadhabu yangu iko juu yenu, asema Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Asante Bwana kwa sauti yako. Kitu ambacho Bwana amenionyesha kitu kizito. Acha michezo katika kanisa. Mtafute Mungu katika roho na kweli. Unapoishi maisha matakatifu, Mungu atakupigania na atakulinda. Nyakati zimekuwa nyakati za jioni. Watu hawana tena huruma. Watu hawana tena roho za utu. Wamekuwa kama ni minyama. Watu wamekuwa kama nguruwe. Nguruwe anakofa akizamu mtoto wake akisikia njaa anamla. Watu wamekuwa na roho za nguruwe. Bwana Yesu atusaidie.
Watu wamekuwa waovu wabaya mno. Sio kila mtu akumwamini eti bado ni binti mdogo, hajui chochote, bado ni kijana mdogo. Hapana, Bwana anafunua vijana nao wamekuwa walozi wachafu. Maono haya ya kupate kufungua akili. Omba Mungu, tafuta Bwana kwa vifungo, tafuta Mungu kwa maombi ya muda mrefu, na uwe na imani, imani, imani. Bwana kila siku anatuambia tufungue mioyo yetu. Unafiki utakupeleka kubaya. Unaonea mwenzako, mtumishi mwenzako wivu, unaonea mjakazi mwenzako wivu. Ole kwako, maana upanga wa Bwana uko mlangoni. Upanga wa Bwana umenyooka kwa adui. Upanga wa Bwana wakati utafika kwako utalia na kusaga meno. Jiulize ndugu mpendwa, utaenda wapi siku ya parapanda? Utakuwa wapi siku ya hukumu? Je, una uhakika utavishwa taji? Una hakika hizo nyumba zinazojengwa za watakatifu yako ipo kweli kweli kabisa? Una uhakika katika hiyo mapambo yako, masuruali unayovaa, nguo za kubana, binti mwenzangu, mwanamke mwenzangu, hiyo chuki unayekea jirani yako, hiyo mipango mibaya ambayo unaandalia mwenzako, una uhakika kabisa utaivishwa taji? Una uhakika kabisa utavishwa taji ya uzima? Hiyo roho mbaya ulio nayo, huo unafiki, hiyo fitina unayoweka kwa ndugu yako, mwombaji mwenzako, una uhakika kabisa miaka yako itakuwa nyingi? Bwana Yesu, hasira yake imewaka, hasira ya Bwana imewaka, ili wakati wa matengenezo. Sikilizeni shuhuda za wachawi wenzenu, wanasema ni mateso. Wachawi wanakulaga mavi, wanapigwa. Utaenda wapi binti mwenzangu na wewe uchawi? Maisha yako itakuwa maisha ya mateso mpaka kizazi chako cha nne kitalaniwa. Hakuna huruma jehanamu, hakuna huruma. Tengeneza maisha yako wakati ungaliki mzima. Mtafute Mungu binti, tafuta Mungu mama yangu, tafuta Mungu. Mungu yupo na anaishi, na siku zote Mungu tetea waliokuwa wa kwake. Baba hajawahi kushindwa. Reme sakari ya Masai. Bwana Yesu anakutazama na huruma. Bwana Yesu anakuacha kwa sababu anataka utubu. Bwana Yesu sio mjinga kukuacha. Ore sai ore sikari ya Masai. Huruma sana wapendwa, tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Bwana anapiga hodi kwako. Michezo ya wasanii wa kidunia wewe unaingiza kwenye kwaya, utakuwa wapi siku ya hukumu? Na ndio maana tunachezewa na watu wa giza. Hatumtumikie Mungu katika roho na kweli. Tunamtumikia Mungu na huko tunatamani tuonekane. Tunatumikia Mungu na huko tunatamani tusifiwe. Tunamtumikia Mungu na huko tunatamani kula watu pesa. Unaombea mtu mpaka upewe hela, ole kwako. Unamtumikia Mungu kwa sababu hujulikani. Unaimba kwaya kwa sababu hujulikani, huwe maarufu, ole kwako mwanadamu, ole kwako. Ni vingi Bwana anatufunulia mambo mengi ambayo anatukia, ambayo anatokea tokea, matukio mbalimbali Bwana ukuta anatuonesha, lakini unashindwa, huyu mtu nitamfikiaje? Atanielewa kweli cha ambacho anamwambia? Bwana anasema omba, omba. Kuna njama mbaya ambayo unaandaliwa juu yako. Kuna vikao vibaya ambayo Ibilisi amekaa kikao, majirani wamekuikalia kikao wakumalize. Omba. Maujumbe kama tunapewa, lakini utamfikia mtu aje? Unakuta ni mtu wa makeup, ni mtu anachubua ngozi, ni mwanamke ambaye anasuka nywele. Hata umwambie hata aombe na hizo makeup, maombi yake itakuwa makelele mbele ya macho ya Mungu. Bwana Yesu akufungua akili mwanamke mwenzangu. Makeup tupa, isikupeleke jehanamu. Mapambo, manguo ya kubana ya aibu tupa, visikupeleke jehanamu. Jipende jinsi ulivyo. Mungu alipokuumba aliona unafaa. Mungu wetu ni umoja na ndiyo Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu ni Mungu na ndiyo jina lake. Mungu Baba ndio huyo huyo umoja Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo katika utendakazi wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumtafute Mungu katika roho na kweli.
Tumtafute Baba katika roho na kweli. Wanawake tuamuke, tuombe kwa kuomboleza. Wanawake wanaoomba kwa kuomboleza ni jeshi kweli kweli, litaokoa, tutaokoa. Watoto wetu wanateswa, watoto wetu wanauawa. Wapendwa, tuamuke, tufunguke macho. Haleluya. Alienda kuzimu yo Yesu we, kufungua waliofungwa. Hey, resika ya masaa. Alienda kuzimu Baba, kufungua waliofungwa. Oh, tremeresai. Haleluya. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Iyo Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho amenitia mafuta. Roho wa Bwana yo yo amenitia mafuta.
Juu yangu Roho wa Yesu
Roho yu juu yangu, amenitia mafuta. Rimesika ya Masai. Iyo yu juu yangu, amenitia mafuta.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Iyo Baba amenitia mafuta. Haleluya. Kiburi chako kitakupeleka jehanamu. Majivuno yako yatakupeleka jehanamu. Wivu yako itakupeleka jehanamu.
Roho wa Yesu juu yangu,
Tengeneza mwanadamu, tengeneza, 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 asema Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Iyo yu juu yangu, Roho amenitia mafuta. Ndio hivi mama yangu katika Bwana, nakusii, chunguza watoto wako. Kuna watoto wanapewa uchawi na watoto wenzao, majirani. Chunguza marafiki zako. Kuna marafiki ambao watakuingiza njia mbaya. Angalisho na nani ambao unaambiaga mabari yako. Angalisho na nani ambao unaaminia sana.
utujaze
Bwana Yesu atusaidie.
Roho wa Mungu
Neema ya Bwana ipo kwako. Bwana bado anakutafuta. Umtumikie katika roho na kweli. Bwana bado anakutafuta, umtumikie.
upate maji.
Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Haleluya.
Wapo wengi mahali hapa wanataka,
Haleluya. Haleluya. Shalom, shalom. Chunguza, chunguza. Ona njia zako binti. Huyo boyfriend anayokupa ma appointment.
tunajua
Ole, ole. Adui yako halali. Halali mpendwa, halali usiku na mchana.
wengine wetu.
Adui halali. Adui yako halali. Usiku na mchana na kutafuta na nakupangia mabaya. Omba mwanangu. Omba, sema Bwana. Omba, asema Bwana. Omba, omba, sema Bwana. Rime saire me glorify. Omba mwanangu, asema Bwana wa majeshi, niko pamoja nawe, usiogope. Nitafute madamu unapatikana. Nitafute binti, binti unajitereka, unaweka mwili wako kuchezewa, binti. Rimesaya, huruma sana. Haleluya. Asante Bwana. Asante Bwana, tusaidie Yesu. Tukutafute katika roho na kweli. Mavazi yako unavaa mavazi ya kuacha kifua wazi, mabega wazi, mgongo wazi. Huruma sana. Jehanamu ya moto ipo. Tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Na Mungu mwenye huruma atatulinda. Mungu mwenye upendo atatulinda. Lakini tushike sheria na amri zake. Usiweke tu kuimbaimba ya vurugu ya michezo michezo, unakata viuno, unafikiri eti Mungu atakulinda. Hapana. Ma makeup zako utafikiri eti Mungu atakulinda. Hapana. Mungu analinda wateule.
Mungu analinda wanaojistiri. Mungu analinda watakatifu wake. Na hata kama wakati wako ukifika kuitwa na Bwana, na kama uliishi maisha matakatifu, Bwana atakupokea kwa furaha. Chunguza njia zako, chunguza njia zako, chunguza njia zako. Eresai, unajijua matusi yako unayajua, maneno unayotamka kila wakati ya kutukanana. Unapotazama mtu kwenye TV gisi alivyo, unaweza kumtukana, humjui huyo mtu, haujawahi kumuona, lakini gisi unavyocheka wengine, jinsi unavyotukana wengine, jinsi unavyochafua wengine, Mungu anakuona. Hasira ya Bwana imewaka. Tuwe makini, ni wakati wa maombolezo, ni wakati wa kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu asafishe njia zetu. Bwana Yesu atutakase. Omba Mungu akufunulie upate kukiri, ili usiyarudilie mabaya tena. Usijivunie mdomo, usijivunie maisha, usijivunie ma PhD yako, ma degree yako. Ni ubatili mbele ya macho ya Mungu, ni ubatili mbele ya macho ya Bwana majeshi. Usijivunie umaarufu wako, maana hiyo ni ubatili pia, maana wa maarufu kukuzidi hawako tena. Usijivunie umaarufu ulionao mpendwa katika Bwana. Usijivunie nyumba ulizonazo, magari ulionayo. Ni ubatili, ni ubatili, ni ubatili. Bali jivunie kwa sababu unaishi maisha matakatifu, kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Usifurahi gisi vile pepo inavyokutii, bali furahi kwa sababu majina yako yameandikwa katika kitabu cha uzima. Maisha ya utakatifu. Siishi maisha ya kuchezewa chezewa na wanaume, maisha ya kuchezewa chezewa na wanaume. Mwili
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.